Top TV, Truth of the People.
Kaunti ya Kajiado ni mojawapo ya maeneo ambayo bado yanapitia changamoto ya uhaba wa maji, tukio ambalo limewaathiri wanakijiji kuanzia kwa wakongwe mpaka kwa watoto. Hapa ni eneo bunge ndogo ya Oloika na taswira kamili tunayokumbana nayo ni hii: ardhi kavu, jua kali, nyasi na matawi ya miti kadha wa kadha imekauka. Picha kamili ya kwamba kuna tatizo, tatizo la uhaba wa maji.
Tunapata hapa ni janga la maji. Hapo tuko na shida ya maji kwa sababu maji unaona tukitoka hapa ni karibu kilomita 20 mpaka huko. Huko ndio na ni maji ya kununua.
Katika pitapita zetu tulisimama hapa nyumbani kwake Mzee Keria ambaye ameishi eneo hili kwa muda mrefu, na katika majadiliano yetu naye tulibaini ya kwamba tatizo la maji limekuwa kikwazo kwao miaka nenda miaka rudi. Mzee Keria pamoja na majirani wake hulazimika kutembea zaidi ya kilomita 20 mpaka eneo linalojulikana kama Kashanga ambapo wao huteka maji ambayo hutumiwa katika matumizi ya kinyumbani. Na kwa ajili wao wamekula chumvi zaidi, wao hulazimika kukomboa huduma ya bodaboda ambayo ni ghali kwao, hususan wakati huu mgumu ambapo hali ya maisha imezidi kuwa ghali zaidi, virusi vya korona vikichangia pakubwa kwa kusoroteka kwa hali ya uchumi nchini Kenya. Mtungi mmoja wa maji huwagharimu shilingi 5, lakini usafirishaji wa mitungi hayo kutoka eneo la kuchota maji kule Kashanga mpaka hapa nyumbani kwao ni shilingi 200.
Anatafuta hiyo tukutuk pikipiki na hakuna pesa.
Hii leo wakazi hawa walijawa na furaha. Hii ni baada ya shirika linalojulikana kama WAPI, yani War Against Poverty Initiative, walizuru eneo hili na kuwatunuku msaada wa maji. Shirika hili kupitia mwenyekiti Steve Collins walipokea malalamiko ya wenyeji hawa na awali waliahidi watasaidia, na kwa kweli ahadi ni deni, deni ambalo limelipwa kwa wema.
Tulipopata hiyo habari ya maji tulifurahia kwa sababu tuliona tumesaidiwa mahali. So si tumeshukuru.
Airoroki ntae naa kamayian tenkarna e Yesu. Metamayiana ntae Enkai. Nerikoo arrip.
Madebe haya ambayo yalikuwa yamekauka kupita kiasi yalijazwa maji safi ambayo itawasaidia wakazi hawa kwa angalau takriban miezi 2. Wema uliotendwa na shirika la WAPI ni tone kidogo ya suluhu ambayo wakazi hawa wanahitaji ili kukwepa tatizo la maji. Wananchi hawa wanaomba serikali ya kaunti pamoja na serikali kuu bila kuwasahau shirika la kibinafsi kuwasaidia kwa kuchimba shimo la maji, jambo ambalo wanasema litakuwa suluhu la kudumu. Naam, wanasema maji ni uhai, na kupitia shirika la WAPI, yani War Against Poverty Initiative, wakazi katika eneo la Oloika na Kisamis kwa ujumla wamefaidika pakubwa. Abel Omasete, runinga ya Top katika kaunti ya Kajiado.